Nafahamu jitihada kubwa zinazofanywa na shirika kupitia viongozi wenu katika kuleta mageuzi ya kuifanya shirika kuwa la kidijitali. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa jitihada mnazofanya katika mazingira mlionayo. Mwenyekiti na ndugu wajumbe mliopo leo, mtakumbuka kuwa mwaka jana serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango iliamua kuchukua jukumu la kuwalipa wastaafu wa lililokuwa Shirika la Posta na Simu la Afrika Mashariki na kurejesha kiasi chote cha shilingi bilioni 7.9 ambacho kilikuwa hakijarejeshwa. Serikali ilifanya maamuzi haya ili kuweka mazingira wezeshi kwa shirika kuongeza uzalishaji na kutekeleza majukumu yake ili kuendana na lengo la uanzishwaji wa shirika kwa mujibu wa sheria iliyounda shirika. Mwenyekiti na ndugu wajumbe, kwa kuwa serikali ilifanya maamuzi haya ili kuwezesha shirika kuongeza uzalishaji na kujipambanua katika utendaji wake, napenda kuwasihi na kuelekeza kutumia fedha hizo kwa weledi ili kutimiza azma hiyo ya serikali na mwende mbali zaidi ya mategemeo. Aidha, kuwa wabunifu katika kutekeleza majukumu yenu ya kisheria ili kuongeza mapato, kudumisha huduma na hatimaye kutoa gawio stahiki katika mfuko mkuu wa serikali.